Zaidi ya 2,000. Unaweza kuanza, mtumishi, unajuaje? Ninajua kupitia nguruwe. Nguruwe walikuwa 2,000, na sina uhakika kama pepo moja liliingia nguruwe moja. I don't sure, my man. Sina uhakika kabisa. Inawezekana nguruwe pepo matano yaliingia nguruwe moja. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba wale pepo walikuwa zaidi ya 2,000. Wametulia kwa mtu mmoja maskini, amechanganyikiwa, anachukua mawe, anajikatakata, anatoka damu, maisha yote ni makaburini. Wanadamu walikuwa hawapiti ile njia. Kwa nini hawapiti? Yule pepo alikuwa na vurugu, alikuwa anachukua mawe, anawakimbiza watu, anawarushia, kwa hiyo hawawezi kupita, anateseka. Lakini huyo anayeteseka ni mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Huyo anayeteseka ni mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Yesu. Na Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya mwanadamu ambaye yeye mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Yesu Kristo. Wanyama waliumbwa kivyake, lakini mwanadamu, unajua vitu vingine Yesu alikuwa anatamka, anasema iwe nuru, inakuwa nuru, iwe jua, inakuwa jua. Kwa mwanadamu akaacha vitu vyote, akaweka ufundi, akasema mwanangu, leta udongo hapa. Anaombea wale watumishi wanaleta, akawa fundi stadi. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa fundi stadi, maana yake alikuwa mtaalamu. Naomba nikwambie mtu wa Mungu wa Chagu ulioko hapa na wewe unayenisikia huko uliko, wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, haijawahi kutokea. Wakati Bwana anakuumba wewe, hakukuumba akiwa amechoka. Aliacha mambo yote akakufinyanga kitara, akaweka hilo pua mwanangu. Unajua umeumbwa kwa ajabu.
Amen.
Yaani ukitaka ujue umeumbwa kwa ajabu, yaani kuna mtu akikupiga jicho akikucheki mwanangu, afu anaanza kucheka. Maana yake umeumbwa kwa jinsi ya kuchekesha ya ajabu.
Amina.
Kama nadhani nakutania, hebu mcheki jirani yako mwanangu.
Amen. Amen.
Hebu cheki hilo hedi maana yake kichwa. Hebu cheki hilo kichwa mwanangu.
Amen.
Wanaonielewa peke yao waseme amen. Haleluya. Oh, mwanadamu mwingine ni mfupi namna hii, mwanadamu mwingine ni mnene, yaani kwa jinsi ya ajabu, halafu wote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya! Oh, ninaomba nikwambie hivyo hivyo ulivyoumbwa una heshima mbele za Bwana. Yaani Mungu anakuheshimu sana. Wakati wewe watu wanakuona ni mweusi, halafu mume wako mwanangu alidata anasema ni mwanangu, sijawahi kuona mwanamke kama, yaani nimekufa nimezikwa. Wanadamu wote ni wazuri, sijui kama unanielewa. Wanadamu wote ni wazuri, ni wazuri yani. Au unasema bwana, yani yule mama jinsi angalia lile pua lake mwanangu, yani limekaa kama exhaust ya pikipiki. Lakini kuna jamaa amedata hapo mwanangu. Amekufa. Haleluya. Ninawatangazia mabinti mlioko mahali hapa, hivyo hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani na Bwana amemwandaa mwanaume mzuri kwa ajili yako, kwa majira yako na kwa wakati wako. Utakutana na yule ambaye Bwana amemwandaa. Ni mwanaume special for you, ni maalum kwa ajili yako tu, na ndio maana huyo mwanaume wengine wote anaona ni wabaya, anadata kwako tu peke yake. Jamaa anateseka na mapepo, lakini ameumbwa kwa mfano wa Yesu. Yuko makaburini, ndugu zake wamelia, wameenda kwa waganga wanaojiita waganga wa kienyeji, huwa jina lingine tunawaita waganga wa kishenzi, mwanangu, wajanja wasanii. Wameenda kwa waganga wasanii ili wamtibu, ilishindikana. Wamefunga minyororo, wakapeleka kwa madaktari bingwa wa akili. Madaktari bingwa hapa hospitali yetu ya madaktari bingwa wa akili Mirembe, mwanangu.
Jamaa akikwambia mwanangu wewe unastahili Mirembe, amekutukana. Yaani anamaanisha dishi limeyumba, yani dishi limeyumba. Yaani mwanangu dishi halisomi, ni chenga chenga. Kwa anakuambia mwanangu ulitakiwa uwe Mirembe. Amekutukana kabisa ise. Amekutukana kabisa. Wewe anastahili viboko. Anakuambia Mirembe. Mirembe ndio hospitali kubwa Tanzania ya vichaa. Wakamfunga yule jamaa ili wampeleke Mirembe.
Hamna.
Walipofanya kumpeleka, maandiko yanasema yule jamaa alikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa na jeshi la pepo.
Tena watu nichekeshe umalize.
Akaikata ile minyororo, akawapiga mabuti wote, akawasambaratisha. Biashara ikashindikana, wakalia, wakanyamaza, matatizo yakawa makubwa, wakachoka. Yesu Kristo wa Nazareti, huyo aliyekuja akakiacha kiti cha enzi, yeye ambaye ana upendo. Imeandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu akimkubali apate uzima.
Yaani huku unatakiwa utumie wakati wa matukio fulani fulani.
Sio tu uzima wa kwenda mbinguni, uzima wa afya.
Hii inatupa mtandaoni. Kwa lazima mchungaji aonekane pale.
Yesu alipokuja, yule jamaa akasema ise, akasema Yesu wa Nazareti. Yale mapepo yakasema, tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti? Tunakuapisha kwa Mungu usitutese. Hapo Yesu bado hajasema lolote, yanatetemeka. Kwa nini yanatetemeka? Yanaupenda mwili wa mwanadamu, yanaona raha mapepo yakikaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kuna wanadamu wako mahali hapa, kichwa hakiishi, mapepo yanafurahi. Kuna wanadamu wako mahali hapa, wanasikia vitu vinatembea, mapepo yanafurahi. Unameza paracetamol, unameza vidonge, ngoma haishi. Napenda nikwambie, yuko Yesu Kristo peke yake. Yaliyoshindikanaga hospitali, kwa Yesu peke yake yanawezekanaga, yanawezekanaga. Yaliyoshindikana kwa madaktari bingwa, oh, kwa Yesu peke yake yanawezekana. Na Yesu bahati nzuri anatupenda. Kwa nini anatupenda? Ametuumba kwa mfano wake. Ninakutangazia jioni ya leo, yule Yesu wa msalaba, yule Yesu ambaye alimponya yule jamaa, oh, yuko hapa. Yeye ni jana, yeye ni leo na hata milele. Oh, yeye anachotaka, open your heart, my man. Fungua moyo wako umwamini atafanya. Ninaomba nikwambie, nimemthibitisha huyu Yesu mimi Kengwa. Nina ushuhuda mwingi kwa maisha machache niliyopita. Nimemthibitisha Yesu Kristo. Sina shaka katika kitu ambacho sina shaka duniani ni Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Si mke wangu mwanangu kule Makele wakamgonga kipembe. Sasa unasikunuza mtumishi, ulijuaje kama ni pembe? Waliniambia wale waganga wa kiwasanii mwanangu eti kwamba mwanangu ana pembe. Aya, mke wangu alikonda jamani, my wife, my baby, my carpet. Aisha alikonda. Yeah. Aisha alikonda. Mama watu, na nina kamke fulani kako kama katusi katusi. Mambo yeye, ule utusi ndio mwanangu kaongezeka yani. Yaani kakakonda. Akaniambia, my baby, mume wangu, ninasikia gunia kubwa limewekwa hapa. Kweli kabisa nakupa habari ya kweli. Anasema nasikia ni dude likubwa. Anasema mume wangu ni kama nimebebeshwa gunia la kilo 200 kwenye mgongo. Nasikia limebana. Nikawa naona akiamka nafanya hivi, anasema limebana. Wakati huo sijaijua neema ya Yesu. Wakati huo sijamjua Bwana wa mabwana. Wakati huo sijamjua mfalme. Wakati huo sijamjua Elishadai. Wakati huo sijaijua nguvu ya msalaba. Nikaenda kwa waganga wa kienyeji. Nikaenda kijiji kinaitwa Mwali. Kamama kamoja kaganga ka kienyeji kakasema, kakapiga mandingo na yo mwanangu. Akaniambia ana pembe, ana pembe, ana pembe. Nikasema mama, mimi sitaki kusikia habari za pembe. Ninachotaka kusikia tu ni kwamba kimuzigo kilichoko mgongoni hakipo. Hizo mbwembwe zingine hizo mimi hazinihusu mama. Akasema mimi ni chikiza. Akafanya ya kufanya, lakini haikuwezekana.
Tukamaliza miezi mitatu minne, ananiambia, ninamuuliza my wife vipi? Anasema ni kama kimeongezeka, ilikuwa ni kilo 200, nasikia kama 400, anakufa mme wangu. Tukaenda kwa mganga mwingine wa kishenzi. Nilienda mbali aise, nilienda mpaka sehemu moja inaitwa Heru Juu. Kishetani kimegonga hela zangu mwanangu jamani. Ningekuwa nilishanunua gorofa jamani. Mimi siwadanganyi jamani. Ningekuwa nilishanunua ndege. Waganga wa kienyeji ni wabaya. Na lengo la shetani anapokupa magonjwa, shetani ni adui wa mwanadamu. Naomba unielewe mtu wa Chagu, shetani ni adui mbaya sana. Lengo la shetani anataka usifanikiwe kiuchumi. Lengo la shetani anataka ukivuna mahindi uvunie waganga, uvunie madaktari. Shetani ni mbaya. Wewe shetani, fucking up. Fucking up. Hopeless mandazi. Hopeless mandazi magayane. Kishetani ni kibaya jamani. Hebu kizomee usikizomee.
Mpaka kesho.
Yuko Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni aliyemleta Yesu. Kwa jina la Yesu mapepo yanakimbia. Kwa jina la Yesu wachawi wanakimbia. Kwa jina la Yesu tunapata uzima. Kwa jina la Yesu tunashinda. Maandiko yanasema tukiwa ndani ya Yesu tunashinda, na zaidi ya kufanyeje? Ya kushinda. Ninaihubiri habari ya Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu aliyemponya Mgerasi aliyekuwa na pepo kule makaburini. Huyo ndiye ninamhubiri. Yeye anasema ni jana, leo na hata milele. Itoshe tu kusema kwamba waganga walifanya usanii kwa mke wangu, lakini ngoma iligonga mwamba. Aliteseka my wife. Aliteseka sana. Tumekuja kupata raha, na ni miongoni mwa sababu iliyofanya mimi nikaokoka na mke wangu vizuri. Lakini nilikuwa mwanadini, unielewe mtu wa Mungu. Ndio maana nawaambiaga watu kuokoka sio dini mpya. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni kuwa na Yesu moyoni. Kutenda sawasawa na Yesu. Kupumua sawasawa na Yesu. Kutembea sawasawa na Yesu. Kula sawasawa na Yesu. Kila unalolifanya wakikuangalia wanasema hakika huyu ni Mwisraeli kweli kweli. Ndio kuokoka. At that time nilikuwa nakuja hata hapa wakati na wahadisia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, nilikuwa naingia humu ndani. Mimi Kengwa sipatani na madhehebu na dini, mnisamehe watu wa Chagu. Yaani katika utoporo ambao sitakagi kusikia, mimi sitaki kunisikia utoporo wa dini wa dhehebu. I don't need to listen such things. Unaweza kuniuliza kwa nini mtumishi hutaki kusikia? Sitaki kusikia kwa sababu walioko kwenye makanisa ndio wachawi. Na wanagongaga na ushirika mtakatifu mwanangu. Ushirika mtakatifu ni ndio ile wanasema meza ya Bwana, mnaijua. Wanatudude mwanangu, unagonga na unakunywa. Huwa nawaambia wale watu wa Makele kwamba hivyo vijamaa mwanangu ambavyo ni vichawi viko kanisani, vinachagua lidude likubwa mwanangu. Yaani ukipitisha ushirika, kwa mfano tumenunua labda nini afu tumegeuza kwa imani imekuwa ushirika. Ukipeleka mbele yake, sijui nyewe huku mnasemaje? Sisi kule watu naenda mashemasi, unasema jamaa wako anaomba pale wamefumba, unasema pokea mwili wa Kristo. Anafungua macho, akicheki hivi mwanangu, anaangalia dude kubwa mwanangu. Yaani ile kipande likubwa mwanangu, ndio anagonga. Unadhani kwa nini walileta tu vikombe, kwa kikombe kamoja kamoja, kila mtu anywe kwa kati? Zamani wakati tunachangia ile kikombe, jamani ilikuwa nikishika kikombe haliachii mwanangu. Yaani ukisema naye basi bado kidogo. Sasa yaani nilijua ninataka nigonge glasi yote peke. Si ndio? Hao watumishi wakasema kila mtu awe na kwake. Munielewe wa Kristo. Unaona wote walioko hapa, wote walioko hapa wako makanisani, wote wako misikitini.
Jioni anatoka na mke wa mtu usiku, lakini wako kanisani. Ndio wezi wa nyavu na mitumbu kule ziwani kwenu, wako makanisani. Wamemaliza mitumbu ya watu mwanangu kule Nyamagoma. Ninataka nikwambie kwamba kuna fire, kuna moto unakuja wa jehanamu. Unajua kuna watu, kuna mjinga mmoja alisema kwamba ukifa vimeisha. Nani alikwambia? Hiyo ndio akili kipofu, akili kipofu. Yote yatapita, lakini neno la Kristo haliwezi kupita. Jehanamu ipo. Nawaambiaga watu hivi, yule Mungu aliyeua kizazi cha Sodoma na Gomora ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yule Mungu aliyeua watu wakati wa Nuhu yupo, na anatufundisha kwenye hata watu kufa ili wabadilike. Hataki. Akili zimefungwa. Na nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Wala haiko miaka mingi sana. Haiko miaka mingi kabla Yesu hajaja. Wakati Yesu akiwa hajaja, utakuwa wewe umekufa.